Katika mapungufu yaliyosemwa na mkuu wa shule, japo hujasimama na mimi niongezee, kwa sababu mimi ndio mwakilishi wa wananchi. Hii shule imejengwa kwa sababu wananchi walikubaliana wao, wakachangishana, wakafanya harambee, wakanunua hili eneo. Kwa hiyo naiomba serikali kwa maelekezo yako mkuu wa wilaya, ukiangalia kushoto kwangu nilivyosimama hapa, kuna eneo hapa tumewazuia wananchi na wananchi wametuelewa, tukasema hao wananchi mtuvumilie ili serikali ije wasaidie wananchi wa Bugayamba. Sasa mimi naomba ombi kwako, kwa sababu wewe ndio mkuu wa wilaya, wewe maelekezo yako ukiyatoa maana yake yatafanyika kiwilaya. Niombe sana umwelekeze mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza ili aje afanye uthamini, hao watu wapate haki zao, ili shule iweze kupata eneo. Inawezekana watoto wakapata hata uwanja wa kuchezea.
Mradi sehemu ya pili ulianza Septemba 30, 2023 na kumalizika Aprili 28, 2024, majengo kuanza kutumika tangu tarehe ya mradi. Manufaa ya mradi. Mradi huu una manufaa yafuatayo baada ya kukamilika. Moja, kuwapunguzia wanafunzi umbali wa kusafiri hadi shule ya msingi Sahwa takribani kilomita 2.3. Mbili, kupunguza kwa kiasi kikubwa msongamano wa wanafunzi darasani. Tatu, kupunguza kwa kiasi kikubwa utoro kwa wanafunzi. Nne, kuchochea hali ya kujifunza na kufundisha. Tano, kuboresha taaluma kwa wanafunzi. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima na taazima tunakuomba kuzindua hii shule ya msingi Bugayamba ikiwa na wanafunzi 831, wavulana 408 na wasichana 423, walimu 18, wa kiume 11 na wa kike ni 7. Walimu wa kujitolea ni wawili, madarasa yakiwa ni 7, jengo la utawala moja, matundu ya vyoo vya wanafunzi ni 12 na madawati 84. Hitimisho. Tunaendelea kuishukuru na kuipongeza serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kujenga shule za msingi nchini kwa lengo la kuwapunguzia wanafunzi umbali na kuboresha miundombinu ya elimu.
Niwaombe wazazi lakini na jamii kwa ujumla tushirikiane kuwalinda hawa watoto. Na tunaweza kulinda hawa watoto kama kila mwanajamii atamuona mtoto wa mwenzake ni mtoto wake. Changamoto inayotupata, kuna watu wanafikiri kwamba mtoto wake peke yake ndo ana thamani hapa duniani, lakini sio mtoto wa mwenzake. Mimi nikwambie, wewe kama utakuwa na uwezo wa kumlinda mtoto wa mwenzako, hata wenzako watamlinda mtoto wako. Lakini inapotokea wewe hutaki kumlinda mtoto wa mwenzako, hata wa kwako atakuwa hatarini. Wazazi tunaelewana? Tunaelewana? Waelimisheni watoto wenu jinsi ya kujilinda dhidi ya watu wabaya. Waelekezeni watoto wenu namna ya kuishi na watu na namna ya kujilinda wenyewe. Mwambie mtoto wako, usimuonee aibu. Mwelekeze juu ya sehemu za siri. Kwa Kiingereza anaita private parts. Sehemu za siri. Na mumwambie sehemu za siri zinatakiwa ziguswe na yeye mwenyewe na sio mtu mwingine yeyote. Halo? Tufike mahali tuambiane ukweli wazazi. Mambo yameshakuwa tofauti. Ukijificha kama unaona aibu kumwambia mwanao, utampeleka katika mazingira magumu.
Kuelekeza mkurugenzi wa jiji la Mwanza, weka maji humo kwenye hilo boza. Lakini nakuelekeza tena jingine, mtandao wa maji ukija kwenye maeneo haya, kwa sababu sasa hivi tuna zaidi ya bilioni 1.8 na kuna mradi mkubwa unakuja wa zaidi ya bilioni 40 wa kusambaza maji katika maeneo ya Bugayamba sawa na maeneo mengine ya Rwanima. Maji yakifika huku, nataka na hapa iwe ni kipaumbele. Lakini la pili, katika maelekezo yangu, hatutakaa tunaleta maji kila siku watu tunasubiri maji ya MWAUWASA. Maelekezo yangu mimi kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha, kwenye zile fedha zilizotengwa kwa ajili ya sekta ya elimu msingi, toa fedha kwa ajili ya kujenga gata hapa. Ili tuwe tunavuna maji kwa kupitia mabati tulionayo yanaingia kwenye tenki letu. Na mwaka huu wa fedha usiishe, magata hayo yameshajengwa na wala sio mengi.
Tunavuna maji, mlete mthamini aje hapa, tujue inahitajika shilingi ngapi, fedha zitolewe, magata yajengwe. Mimi nikija hapa nikute magata yamejengwa. Lingine ambalo nataka niseme ni ile ombi la diwani na ombi la mwenyekiti wetu wa muda na ombi la wazazi wenzangu ambao mko hapa, kwamba kweli eneo hili ni dogo, na kwa kweli hata wakati tunafikiria kujenga tulipata vikwazo, tulikuwa tunaambiwa eneo unaweza ukajengaje shule namna hii hapa. Kwa kweli nimepokea hayo maombi, na hapa namuelekeza mkurugenzi mwezi wa 9 mpaka tarehe 5 valuation iwe imeshafanyika kwenye haya maeneo yote, ili kujua thamani ya wale wananchi walioko hapa ambao wako karibu na shule. Tuangalie ni wapi watu kawafidia wakaondoka, ili tuongeze maeneo kwa ajili ya watoto wa shule ya Bugayamba. Mkishamaliza valuation hii, maelekezo yangu mimi apewe mkurugenzi wa jiji la Mwanza, lakini nakala ya ile valuation na mimi niipate,